Nazungumzia hapo upungufu wa mabweni hasa ya wasichana, lakini mnazungumzia vile vile upungufu wa kumbi za mihadhara. Sasa ni mambo ambayo yanatakiwa yaende haraka.
Ndio.
Mipango ambayo tunayo kwa chuo hiki ni kuexpand, ni kukua kwa haraka. Sasa hatuwezi kukua kama hizi structure bado hazijakamilika, si ndio?
Ndio kabisa.
Tunataka tukue, chuo hiki hakiwezi kuendelea kubaki kama kilivyo. Sasa ili kikue lazima mfanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo mimi natarajia kutoka kwenu, nije lini hapa nione kuna tofauti?
Possible after 2 months.
After 2 months itaona kuna nini?
After 2 months, kwa mfano kwa ile jengo la lecture theater tutakuwa sasa hivi tuko kwenye tofali.
Kwa hiyo jengo la theater ni miezi 6, si ndio?
Ni miezi 6.
Itakuwa limekamilika, which means by mwezi wa ngapi?
Tarehe 30 Oktoba inatakiwa liwe tayari
Tarehe 30 Oktoba mwaka huu.
mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo hakutakuwa na nyongeza.
Hapana.
Hamna nyongeza.
Hatutegemei hivyo kabisa.
Kwa hiyo ndio deal yenyewe, si ndio?
Ndio deal yenyewe ilivyo.
Basi tukubaliane.
Ndio.
Tarehe 30 Oktoba sisi tunaanza maandalizi ya kupokea jengo, si ndio?
Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo mjitahidi iende vizuri, lakini msilipue, maana tunazungumzia majengo ambayo yatakuwa na watu wengi kwa wakati mmoja mara zote. Unazungumzia theater, unazungumzia mabweni. Kwa standard, don't compromise standards. Kwa tunahitaji mfanye kwa haraka lakini bila kucompromise ubora.
Standard.
Sawa?
Ndio.
Haya, kila la heri.